Yaani maana yake na kuagiza wewe na mtu wa elimu msingi, shule zetu za Tanga zifanane na ofisi yangu mimi ya mkurugenzi. Vinginevyo muwape watoto ili jengo wasome, mimi mtafutie ofisi huko kwingine. Mchumi, mapato kiasi gani kwa mwaka? Bilioni 20 au 21?
21 kwa 24 25.
Nini kinaongoza kwenye mapato hapo? So ipi?
Service levy.
Shilingi ngapi service levy?
Service levy ina bilioni 4.3.
Bilioni 4. Sawa, sasa nakupa jukumu. Nakupa miezi 6 service levy ipande mpaka kufika bilioni 10.
Sawa.
Tunajua vyanzo vyenu vyote.
Ndio.
Kila jiwe litakalopakiwa kwenye gari tutalihesabu. Tutalihesabu kwa kufunga kamera. Si nimeona ofisini kwangu mmeweka kamera pale. Kwa hiyo ili kutopoteza maeneo hayo, lazima tunaanza kufanya mji wetu wa Tanga uwe smart city. Smart city unaangalia kwanza monitoring ya mienendo. Mtu akiingia mji tu karibu Tanga, na mimi sijaliona hilo bango la karibu Tanga la halmashauri ya jiji. Yaani lazima tuone Tanga, karibu Tanga, Tanga kuna nini? Tanga ni historical. Kuna miji kongwe kama Tanga, Mombasa, Kilwa, Kilosa, inajulikana hiyo miji mikongwe. Sasa haiwezekani mji mkongwe uwe nyuma. Kwa hiyo pale kwenye bango lako lazima paonekane kuna nini Tanga. Zile fursa zilizopo, potential ya mji wa Tanga na kadhalika. Mtu apate picha halisi. Lakini pia gari la kwanza kuingia kwenye iko kibao tulione kwenye simu zetu. Nikitaka ku reverse camera nione kwamba kuna gari gani imeingia na kadhalika. Kwa hiyo tutadhibiti malori kwa kuyahesabu na kamera digital. Mtu asitudanganye. Na kila gari inaeleweka maximum tani 40, minimum tani 15. Kwa hiyo tusidanganyane, kwa sababu maeneo ya mapato ya kwanza ni service levy, ya pili leseni, ya tatu house rent, ya nne ndio vinakuja vingine. Kwa hiyo hivyo vyanzo bwana, una kazi. Afisa biashara, una leseni ngapi za biashara? 4,000 na. Sawa, mimi nakuagiza tu, nakupa wiki mbili, head count biashara zote zilizoko kwenye jiji la Tanga, kwenye mipaka yetu ya kisheria. Anayefanya biashara yoyote tujue jina lake, leseni au hana, anafanya biashara gani, ili leseni zetu angalau kwenye 4,000 ziende. Sawa? Unawasiliana na TRA vizuri? Haya basi tupate kwanza orodha ya wafanya biashara kutoka TRA ili tufanye na leseni zetu. Sawa dada? Usiniogope, niheshimu. Ukiniogopa hutaniambia yaliyokuwa ndani. Sasa tufanye kitu kwa urahisi. Mathalani mnadaiwa nyinyi bilioni 1.8 pale kwenye viwanja. Hivi kweli tuwaite waandishi wa habari hapa tupromote Tanga kwa wiki nzima? Mnajua how much are we going to get kwenye vile viwanja? We can raise pale nadhani kama ake ni 150?
Mia 155.
Ekari 150. Ekari moja ni sawa na square mita 4,000. Sawa? Hebu zidisha mara 150. Alafu zidisha mara 10,000 tu pa square mita moja. Unapata shilingi ngapi? Sio bilioni 60 hizo? Bilioni ngapi? 60. Sasa ukipata bilioni 60 Tanga haijabadilika. Daktari unasemaje? Hayo ni mahesabu ya chini tu. Ndio maana jana nimewapongeza sana watu wa mipango miji, kwa sababu nilikuwa nataka data. Kwa hiyo kwenye bilioni 60, bilioni 10 nikikupa wewe wa afya unamaliza matatizo yako. Unageuza zahanati zote zinakuwa vituo vya afya. Bilioni 10 nikiwapa watu wa elimu. Ilikuwa pia afisa elimu.
Afisa elimu msingi. Wewe ni sekondari? Una sekondari ngapi bwana? 28 za serikali. Achana na zile za private. Shule yako gani ukinipeleka itafanana na ofisi yangu? Ofisi yangu si unaijua? Ni shule gani ya sekondari nikienda itafanana na ofisi yangu? Ziko nyingi. Nitajie tu moja. Nikienda kweli ifanane na ofisi yangu. Kiomoni. Vipi? Ni kweli?
Mwenyekiti, ni Galanosi kwa maana ya gorofa.
Maana ya gorofa, gorofa no, hiyo ni structure. Angalia ofisini unakokwenda au hoteli kunakolala, kuna nini?
Kiomoni.
Kiomoni. Kwa hiyo Kiomoni peke yake.
Kiomoni, Garanosi, Sagara,
Ehe. Ehe.
Tangateki
Ehe.
na zingine zinazo.
Na zingine. Kwa hiyo nikienda nitakuta tiles, nitakuta hiyo gypsum, nitakuta umeme, nitakuta maji, maabara nzuri yenye gesi. Kweli? Kiomoni? Mbona unasema nini sasa? Yaani maana yake na kuagiza wewe na mtu wa elimu msingi, shule zetu za Tanga zifanane na ofisi yangu mimi ya mkurugenzi. Vinginevyo muwape watoto ili jengo wasome, mimi mtafutie ofisi huko kwingine.